Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu naitwa Tatu Kipepe, malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fulmu fulmu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, kama ilivyo ada yangu, mtaa kwa mtaa, naanza mmoja naenda mwingine. Hii hapa ni siri za kwetu na hii ni Lokoma TV. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Leo nipo Kigogo na dadangu hapa Daesh, anataka kuzungumza na baadhi ya wapangaji jamani, maana kuna wapangaji wengine mtu ukikaa naye kwenye nyumba nongwa. Uongo Daesh?
Shoga yangu ina mtihani kidogo.
Mambo vipi kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Niko poa mzima.
Mzima, mimi naitwa Eshe, kwa jina lingine naitwa Mama Samiri au Mama Sanha. Mkazi wa Mbagala, mkazi wa Kigogo. Na nyumba kama zote pambe tu.
Wacha wewe, watoto wa mjini wote wana nyumba zao.
Tena.
Utashangaa mtu ajitamii mtoto wa mjini hata nyumba ulisi hana.
Sasa wewe sio mwenye nyumba. Hujawahi kupokea kodi, utajiita mwenye nyumba ambaye umewekwa tu ueleweki?
Hakuna mwingine anaweza kakaa kwenye nyumba na wapangaji wenzake akaambiwa simamia, kajiona yeye ndo mwenye nyumba. Wapangaji hawapumui.
Kiukweli hiyo ipo, lakini si kwa upande wangu. Mimi mwenyewe binafsi napokea kodi na wapangaji wangu, lakini nina wapangaji wa baadhi wakorofi na pia kuna wengine ambao si wakorofi.
Taratibu.
Kiukweli changamoto ambayo ipo kwa sasa hivi kwa wapangaji niliokuwa nao ni kuhusu tu mambo madogo madogo, lakini mimi na wapangaji wamekaa si chini ya miaka 5 kabisa.
Wacha we. Mwenye nyumba unaonekana basi una mbambamba.
Mimi shida yangu ikiwa kodi tu ikitoka, sina habari, hela ya umeme, hela ya maji, ishi hivyo. Na siku pia ukiniambia sina pia ni muelewa vibaya mno, kwa sababu najua binadamu kazi, na iko siku na mimi nitatoka nitapanga hivyo tu.
Sasa kwenye hizo changamoto ambazo unapitia kwa wapangaji wako, changamoto gani yani ambayo inakukera uipendi?
Mimi bwana usafi, mpangaji bwana, mambo ya uchafu mimi naye tofauti. Sichelewi nikakwambia tuchukua kodi yako sepa.
Wacha wewe, una shida yani.
Shida hiyo sina, najua ukitoka yeye ataingia mwingine na bado maisha yataendelea hivyo. Yaani usafi ndio kitu ambacho ninachogombana, kwa sababu utakuta mpangaji mwingine anasafisha choo vizuri, mwingine analipua. Mpangaji anakuja anakufuata mwenye nyumba anakulalamikia. Ushaona? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, inabidi ukae na mpangaji umueleweshe mpaka aelewe, inakuwa ni mtihani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea vizuri.
Na nasikia kuna wapangaji wengine watukutu balaa. Mpangaji unaweza ukamfuata umle hela kodi anakutolea maneno machafu. Ushawahi kuwa na mpangaji wa aina hiyo?
Kiukweli mimi sijawahi kuwa na mtu kama huyo. Sana sana kwenye umeme kidogo ndo mtu ni changamoto, lakini sijawahi kupata mpangaji wa design hiyo.
Changamoto. Wewe unaenda nao vipi sasa watu kama hao?
Kiukweli kwanza mimi na maisha yangu ndo biashara yangu kama nyumba. Kwa hiyo ninachokifanya, mpangaji wangu naambia mimi nataka kodi ya miezi mitatu mitatu, ili biashara yangu iende vizuri. Sitaki kuchukua kodi ya miezi mingi hapa katikati nikahangaika. Hapana. Kwa hiyo ninachokifanya, mtu akishanipa kodi yangu ya miezi mitatu na vyumba 6, hebu piga hesabu hapo nakuwa na shilingi ngapi?
Don dada mjini unasumbua kabisa, unatamba.
Sina mbambamba, mimi ndo naitwa Mama Samiri. Kutoka Kigogo au Mbagala, yani kote kote kwangu.
Wacha.
Sasa jiulize wewe, unaishi mtu mjini huna nyumba ya urithi? Ah, wewe sio dada wa mjini baba.
Wacha dada mjini wote mna nyumba zenu za ulisi.
Hapana, chezea wa Manyema, watu tumerisi mjini hapa, Kariakoo tunazo kama mvua.
Wacha we.
Sina mbambamba, sijui wenzangu mtu anakaa na bwana nyumba ya urithi hana na maisha nini kwa mfano.
Watu wanachukua mabwana afu wanakaa nazo wamepanga.
Wae wamepanga mtu mtoto mjini umchukue bwana umweke ndani umlee. Habari ndio hiyo.
Hatari sana. Mtoto wa mjini umchukue bwana umweke ndani umlee. Na wanasema hivi, wenye nyumba wengi hamna kazi, mnategemea kodi, ndio maana wengine mnakuwa mnasumbua sana na nili wapangaji. Ya kweli hayo?
Hayo yapo. Yaani hayo yapo, lakini unatakiwa tu mwenyewe ujinani. Kwa sababu mimi binafsi kwanza na biashara zangu. Napenda kujishughulisha. Kwanza napika keki, nauza mashuka. Yaani mimi sichagui biashara kufanya. Hivyo na biashara zangu.
Mtoto wa mjini na biashara zako.
Kwa hiyo mtu mimi akija, Mama Samira hivi, Mama Samira hivi, fresh. Mimi chumba nakitegemea, lakini sio kwa asilimia 100 sana. Kwa sababu najua leo na kesho mpangaji anaweza akakosa kazi. Hivyo.
Inabidi umvumilie.
Sana na mimi nawavumilia sana wapangaji wangu. Yaani na mpangaji mimi kaingia hajaolewa kaipata ndoa nyumbani kwangu na mtoto kampata.
Wacha we, nyumba zako zina bahati.
Vibaya mno, vibaya mno.
Maana wanasema kuna nyumba nyingine mtu ukienda kupanga ufanikiwi, mikosi, mabalaa kila siku unakutana nayo.
Hizo changamoto zipo.
Binafsi zipo enzi hizo, mimi mwenyewe nilishai kupanga, ukakuta nyumba usiku dirishani mtu ulali.
Wacha.
Mimi nilikaa siku 3 tu nikakipangisha bila mwenye nyumba mwenyewe kujua, nikahama kabisa. Nyumba hizo zipo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Na yale mambo yanatokea, mambo kukiwa na mambo ya kishirikina binafsi, utasema sio mazindiko, mazindiko ndo yanafanya yanageuka kwa watu tena ndani humo hawakai. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumba yangu alhamdulillah.
Wacha.
Nategemea Allah tu.
Na wenye nyumba wengine wanasema tabia nazozisikia kwamba mwenye nyumba akiwa ana shughuli inakaribia, basi anamfuata mpangaji anamdai kodi, hata kama yani kodi bado haijafika awamu ya kulipa, lakini anamfuata ili akatunze kwenye shughuli.
Mimi sijui kwa upande wao, lakini kwa upande wangu mimi hapana. Mimi kama nina shida nitamfuata mpangaji wangu, nitamwambia. Kama anacho ananipa, kama hana ataniambia mama sina basi.